Hapa kila anayeingia huwa ni mwanzo na mwisho wake kujipata hapa tu.
Ndio, nimeona ukisema kwamba tukiingia hapa hatuwezi toka. Sasa tumeingia. Sasa tuache tuone kama tutatoka ama hatutatoka.
Shika, baba, shika, baba. Oh.
Nimemaliza. Huyu saa hakuna kitu ako nayo. Huyu nguvu zote nimemaliza. Ama mnataka niwaonyeshe?
Nataka utuonyeshe daktari.
Hii nguvu imeisha. Hakuna nguvu iko hapa tena.
Hey.
Long time. Habari yako Jackie?
Nzuri sana.
Lakini nilikuwa na expect utanifail.
Hapana, siwezi kufail. Hello my people, welcome back to my YouTube channel. This is Jacqueline Family. Don't forget to like, comment, share and subscribe on my YouTube channel. Yeah guys, umeona venye kumeenda huko. Kairo amepewa adhabu kali sana na daktari. Sasa daktari ameamua kutupeleka kwenye Kairo anafanyia mambo zake. You can come with me tukienda kuona kwenye Kairo hako na kazi yenye anafanyanga.
Nafikiri kwamba kabla muende, kabla tuweze kuenda niwapeleke mahali huyu kijana anafanyanga sana kazi zake kuabudu miungu. Nataka mkifika pale, unajua hii kazi ya usiku inakuanga very sensitive. Very sensitive. Kwa hivyo naomba muwe makini na muwe watu ambao si watu wa kubabaika. Mnaelewa? Na unajua hii boma ya huyu kijana, unajua si ati huyu kijana ako na boma moja. Unakumbuka ile siku ambapo mlipelekwa mahali alienda kushikwa. So ni mtu mwenye ako na boma severally kila kona. Ndio mkimtafuta pande hii ako pande hii, mkimtafuta pande hii ako pande hii. Kumpata inakuwa ni shida, lakini mi kulingana venye nimefanya mambo yangu na nguvu ambazo niko nazo, nimefika pande hii. Sababu hata hii boma kila mahali kuna ameweka mizizi, mizizi kila mahali. Unajua watu wa Freemason wanakuanga ni watu ambao wako na mizizi ya kila aina. Kwa hivyo hata ukiangalia hii boma kila mahali iko na mizizi. Kuna zile boma ambazo ako nazo internationally na zile ambazo ni za kawaida kama hapa. Kwa hivyo nataka tufike pale, nataka niuonyeshe ile kitu ambayo kijana wanafanya. Unajua mnasikianga tu oh, mtu wa Freemason, mnasikianga tu oh, sijui anakuanga ni mtu ako na power. Sasa leo nataka niwaonyeshe ile vitu ambayo kijana wanafanya. Tujeni, na nimewaambia msibabaike. Sawa sawa. Fika pale hapana babaika.
So guys, come with me tukende kuona kwenye Kairo anatoanga hizi nguvu zake zenye hataki kushindwa hata na daktari, lakini tunaamini daktari ataenda leo kumaliza hizo nguvu zake.
Niliwaambia msiwe na hofu. Msiwe na hofu. Mimi nikiwa hapa msikuwe na shida. Mmeona?
Ndio huyu sasa, ndio kijana yenu hapa. Namuona.
Huyu mtu ni shetani kabisa.
Naona uko katika maabuduni. Sasa unaabudu nini hapo? Unaabudu nini hapo?
Mmeamua kunifuata, mmejileta pabaya,
Kabisa ni shetani huyu.
na hapa hamtatoka tena. Hapa kila anayeingia huwa ni mwanzo na mwisho wake kujipata hapa tu.
Ndio, nimeona ukisema kwamba tukiingia hapa hatuwezi toka. Sasa tumeingia. Sasa tuache tuone kama tutatoka ama hatutatoka. Continue, continue, endelea, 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 endelea. Unaabudu nini? Unaabudu nini? Nataka niambie, uniambie unaabudu nini? Endelea kuabudu na uniambie unaabudu nini? Na unaabudu miungu gani? Nataka uniambie unaabudu miungu gani? Unaona? Unaona mahali watoto wako walikuwa wanapelekwa?
Kidaktari, huyu mtu ni
Nguvu
Yani
shetani. Huyu ni shetani kabisa.
zako haziwezi zikafanya lolote nikiwa hapa.
inaonyesha jinsi nyinyi mmenidharau hadi mkakuja mahali pangu patakatifu. Ondoka!
Hapo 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 hapo. Mimi nikikuja hapa ujue kwamba nimekuja kukamilisha kazi. Sawa sawa. Hapa hakuna lolote ambalo la kuwatisha hapa. Hakuna lolote la kuwatisha hapa, so msikuwe na wasiwasi. Mimi nikiwa hapa mjue kila kitu iko sawa. Na leo nimekuja kukamilisha kazi, sababu wakati tulikuwa na wewe nikakueleza kwamba hizo vitu ambazo unafanya waachana nazo, na haukunisikia, na nikakueleza kwamba kitu ambayo imefanya nikakuja pande hii, pesa za watu ambao wako hapa, itisha nguvu, itisha nguvu. So umesema uko na nguvu, itisha nguvu, itisha nguvu, itisha nguvu, itisha nguvu.
Bunusa, bunusa, bunusa. Ika.
Basi.
Hebu tokeni hapa.
Umesema nguvu ziko, umesema hatutoki. Nataka nijue kama tunatoka ama hatutoki. Yes.
We, nini mbaya na wewe daktari? Mbona unafanya maisha yangu yanakuwa magumu?
Nilikwambia kwamba nilipo mimi lazima uweze kukubaliana na mimi, upende ukatae. Umekubaliana na mimi ama bado? Ama bado nataka kupigana kifua na mimi? Uko tayari kusarenda hizi vitu za ambazo unafanya ama uko tayari? Zungumza, zungumza, wewe ndio nimesubiri. Uko tayari kusarenda hizi vitu ambazo unafanya ama uko tayari? Ndio niongeze moto ingine.
Shika, shika, baba, shika, ai, shika, baba, shika. Oh. Daktari,
Hizi hazina nguvu yoyote hapa.
Shika, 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 baba, shika, baba, oh, he, he, u,
Mm. Mm. Ukimaliza uniambie, ukimaliza uniambie.
shika, he, baba, baba, shika,
Ukimaliza kufanya vitu zako niambie. Mm. Mm. Uko tayari kusurrender ama bado? Kitu nahitaji hapa hata sina haja na vitu ambazo unafanya. Ile kitu nahitaji ni hela za huyu mwanadada ziweze kurudi. Ukiwa tayari kusurrender uniambie. Uko tayari kusurrender ama nifanye kingine? Mm. Ukiwa tayari kusurrender uniambie. Uko tayari kusurrender ama bado?
shika, shi, ni, sula,
Mm. Mama Val,
Yes.
nafikiri kwamba the main project ambayo ilikuwa imenileta hapa
kisakale,
Mm.
nimemaliza. Huyu saa hii hakuna kitu ako nayo. Huyu nguvu zote nimemaliza, ama mnataka niwaonyeshe?
Nataka utuonyeshe daktari.
Hii nguvu imeisha, hakuna nguvu iko hapa tena.
shi, shi,
Hey.
Huyu nimemalizana naye, hii nimemaliza kabisa. Huyu nimemaliza. Huyu nimemaliza kabisa, huyu nimemaliza. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi, mambo yake imeisha. Hakuna, hawezi amka hapo tena huyu. Hawezi akaamka. Na hizi ndio vitu anatumia kwa hizi miungu zake. Kwa hivyo hapa kitu ya muhimu nimemaliza, na sasa kuanzia saa hii uko free, familia yako iko free, watoto wako free, na iwapo kama kutakuwa na jambo lingine weza kunieleza. Na kumbuka vile nilikueleza, nilikupa miezi 3, nikakwambia chini ya miezi 3 nataka nipate kwamba huku naishi kwako, na saa hii muda imeenda, na vile nilikueleza
Mhm. Yes. Mhm. Mm.
huyu kijana nimemalizana naye, na leo ni siku gani?
Mhm.
3 days from now we mwenyewe majibu utaiona.
Mhm.
Sawa sawa, 3 days from now
Mm.
kila kitu ambayo nilikuwa nimekwambia itakuwa imekamilika.
Mm.
Ile wakati nilimwekea mkia, ndio sasa alikuwa amekuja kutafuta hizo powers ili hizo vitu ziweze kumuondokea, lakini wakati nimempata off guard, wakati alikuwa anakuja kuabudu hizi vitu zake, ndio zile vitu ziamke.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Sasa nafikiri kwamba nishamaliza. Anything ambayo unataka kutoka kwa huyu kijana yote imeshafunguka.
Mhm.
Tumeelewana?
So pesa atarudisha.
Pesa within 3 days hizo pesa utakuwa nazo, si ati kijana naye.
Okay. Na hata maneno ya nini ya hiyo nini?
Hiyo yote nimemaliza nayo leo. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, in case of anything nipigie simu, na vile nilikueleza hiyo hela zikirudi, sababu atatuma kwenye account, uweze kuniambia, niambia daktari hizo hela zimeingia, alafu nakuambia kitu ya kufanya.
Okay. Mm. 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 Ni sawa sawa.
Msichana, vile nilikuahidi, hakuna kurudi mahali ulikuwa.
Nchi za nje. Mm.
Kuna kuanza kupanda ndege. Ile ndege ambayo unaweza panda labda kama unapeleka mama kutembea.
Mm.
Unapeleka mama kutembea vacation, nyinyi wenyewe mnaitanga vacation. Kwenda atembee aone ma different, abadilishe hewa kidogo. Sawa sawa. Lakini mambo yako nishamaliza. Mambo ya mama, ile mateso ambayo ulikuwa unateseka ukiniambia vile mambo imekuwa, hiyo nimemalizana nayo.
Mm.
Kwa hivyo hapa nimemaliza. Na kijana saa hii hana nguvu yoyote, na saa hii nataka awe kijana mpya, na mtakuja kuniambia.
Kwa hivyo tuamini na tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, nakuja mbele zako siku ya leo kwa ajili hii kazi ambayo umefanya, na utukufu na neema zirudi kwako. Umeweza kunipa nguvu ya kubishana na huyu ibilisi, na tamati ambayo imetimia hapa ni kwamba ameweza kukiri na amesarenda, na nguvu ambazo alikuwa anatumia kudhulumu watoto wenyewe, kupeleka zile vitu ambazo hakuwa anapeleka, nafikiri kwamba imefika tamati. Kwa wale wote ambao alikuwa amewafunga, Mungu Baba naomba wafungue. Kwa wale wote ambao wamepitia magumu kupitia ukijana, naomba wafungue. Na ni katika jina kuu la Yesu naomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Kijana, naomba uje. Mimi sina ubaya na wewe, ukishabadilika wewe ni kijana yangu. Naomba uamke, nyanyuka. Yes, nyanyuka, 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 nyanyuka. Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Yes. Sasa unajisikia namna gani?
Nasikia njaa. Njaa. Nasikia njaa.
Sasa unataka kukula.
Sikia njaa.
Sawa sawa, hamna shida. Mimi saa hii wewe ni kijana ambayo umebadilika kiwango cha 100%.
Niko sawa.
Kwa hivyo saa hii najua umejielewa, na nitatafuta muda, nitatenga muda nikuja niongee nawe private na niweze kukuelezea nini ambao unahitaji kufanya moja mbili. Tumeelewana? Sawa sawa.
Sawa.
Naomba uingie kwa nyumba upumzike, alafu iwapo kama kutakuwa na swali lingine nitakueleza. Jackie, mimi nafikiri nimemaliza kazi yangu ambayo imenileta hapa.
Yes. Tumeshukuru pia.
Yes.
Sasa daktari, sisi tumeshukuru na tuko na hopes ya mambo yenye umetuahidi, kila kitu itakuwa poa. Sisi ni kugoja, tutagoja kila kitu ikishakuwa poa, lazima tukujulishe. Yeah.
Sawa sawa. Msichana, mimi nataka kukimbia. Sasa zungumza kitu kabla niende.
Mimi nimeshukuru sana. Hapo mwanzoni nilikuwa nimeanza kuingiza uoga, lakini naona sasa umeshughulikia mambo. Sasa sitaishi na uoga tena. Asante.
Karibu sana.
Ya pia nimeshukuru venye umefanyia hii familia.
Yes.
Ya venye umefanyia Kairo pia. Nimeshukuru juu hataweza kurudi tena kwa hizo mambo zake za ushetani. Ya daktari tumeshukuru. So guys, thanks for watching and don't forget to like, comment, share and subscribe on my YouTube channel. Thank you.